Sasa jamani, nimesubiri muda wote huo kweli. Yani wanawake bana, yani mwanamke hata kama akiwa na hela bado ni mwanamke tu. Hata kama angekuwa ni kiongozi kiasi gani, kiongozi mkubwa kiasi gani, bado ni mwanamke tu na mapungufu yake. Sasa hebu angalia, lakini siwezi kulipinga neno la Mwenyezi Mungu alivyosema kwamba sisi na wanawake hatuko sawa kabisa, kimuonekano, kikufikiria na vitu vingine. Hata kama angezawadiwa kila kitu mwanamke, bado dhana yake ya kuwa mwanamke itakuwepo pale pale. Sasa hebu angalia huyu nimemsubiri, huyu si ndo madam, nimesubiri tangu asubuhi, niko hapa saizi, angalia saizi ni saa 5. Hivi kweli huyo mgonjwa nani hasa? Mgonjwa ni bora kuliko kazi? Mgonjwa ni bora kuliko sisi hapa tuwasubiri wenye shida tunaotaka kazi? Da jamani, yani basi bana, basi. Maana kwa sababu ni uamuzi wa mtu na ni kazi ya mtu, huwezi ukampangia anavyotaka yeye. Basi ngoja nisubiri subiri tu walau saa moja mbele nione kama huyu mwanamke atakuwa hajaja huyu madam. Lakini da, amenitesa sana jamani. Yaani matajiri hao wanajisikia sana kwa kweli. Yaani unapanga foleni masaa 5 huko hapo unamsubiria mtu hata hajali. Hajui kwamba alikuahidi kwamba appointment yako alikubali kwamba uje muonane. Na nisipoonana naye leo unashangaa kesho haitowezekana tena. Da, maskini. Basi nisubirie walau hata hilo lisali moja niende nikampokee mamangu mzazi, maana leo anakuja. Kwa hiyo walau anikute nipo nyumbani au nimkute akiwa hajafika muda mrefu, nimsimlie ili aende kwao Sofia au kwake Sofia akashughulikie hili swala, maana mke wangu Sofia nampenda sana. Lakini mama alikuwa anapendwa sana na mke wangu Sofia. Mama atanisaidia, Sofia atanielewa tu. Akija na mama, kwa mama hawezi akakataa chochote. Najua hilo. Da, opportunity never come twice. Mama la mama, nakuona umekuja hapa kupunga upepo safi, ukipata hisia nzuri, hisia za mapenzi, mapenzi yetu, historia yetu, tulikoanzia, tunakoelekea. Unajua, nikwambie kitu. Unajua hewa ya miti huwa ni afya bora sana katika afya zote duniani, na ndio maana hata madawa yote, kemikali zote zinatokana na miti. Kiukweli bustani hii ni bustani pendwa kabisa kwetu, na nilikuambia siku moja kwamba siku nikikuleta hapa, hata siku ukijisikia tu kwamba unahisi uzito wa mwili na vitu vingine, utakaa hapa kwa ajili ya kurefresh mind na kuona umekaa umetulia zako, umekula pause mwalala. Mambo sio mabaya mke wangu, una enjoy tu maisha yetu. Hongera, hongera sana.
Kawaida tu mme wangu, hata si enjoy chochote.
Vipi kwani kuna tatizo? Mbona unaonekana una huzuni? Jamani, hasa huzuni yote ya nini wakati kila kitu mke wangu napata? Jamani, rejea basi kwenye mfumo wako. Sijazoea kukuona hivyo ukiwa na huzuni. Sijazoea kukuona ukiwa hauna furaha. Jamani mke wangu, shida ni nini? Au una tatizo gani? Au umekosa kitu gani?
Nitaipata wapi furaha mme wangu? Mapenzi yaliyojaa siri za kila aina, mafumbo. Kikweli hata sielewi.
Siri? Siri ipi hiyo? Una maana gani? Hapana. Mapenzi ya siri, siri yo mama, au unataka nikupeleke nyumbani kwetu mama, ukawaone wazazi wangu ana mapenzi yo siri yo ya nini? Mapenzi ya siri yo. Ukitaka kuenjoy mapenzi uwe muwazi, utoe siri moyoni. Mama, mama, karibu sana, karibu sana mama, jisikie uko nyumbani mama, tulikuwa tumekumisi sana. Yaani hadi nilikuwa nawaza huyu mama yupo kweli? Mama karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Za siku ni nzuri mwanangu, lakini hata mimi nilikuwa nimekukumbuka sana. Nilikuwa nikikumbuka vile vituko vyako, najikuta nacheka mwenyewe tu. Na kuhusu kufika, usijali, mimi ndo nimefika hapa nyumbani.
Hapana mama, kawaida tu jamani, mimi hata sina vituko kabisa. Sema ni wewe tu unavyonichukulia mimi. Unajua unaweza ukahisi kwamba mimi ni kituko, kumbe na wewe ni kituko. Lakini mimi hapana mama, hata sina vituko, nakutania tu jamani. Kwa hiyo mama, unataka kuniambia na maana jioni utarudi au ni kesho?
Shumile bana, ushaanza utani wako mapema. Unaniulizaje nitarudije nyumbani wakati leo ndo nimefika? Mwanangu, ondoa shaka, hapa nimefika nyumbani. Naomba ukaniletee maji makubwa hapo kwa Mangi ya baridi.
Oh, ndo umefika, umefika, hauna mpango wa kwenda. Na mimi nimekuuliza makusudi kimafumbo, lakini wewe umenijibu direct. Oho, sasa hapa inakuwaje kuhusu mimi na manzi yangu? Tushapata kiza hapa, tushapata kiza. Mama hutaki kwenda na una mpango wa kwenda na ushaanza mipango yako ya kuanza kuniagiza kwa Mangi. Sasa ndio inakuwaje sasa hapa mimi naanza kuagizwa kwa Mangi, mwanajeshi mkubwa na gambuti zangu na kombati za jeshi, nakutana manzi yangu nimebeba maji makubwa nampelekea mama, lakini sina namna. Haya, na mimi najua utaenda tu, utaenda utaniacha hapa. Hapa ni kwetu, mimi na Juma, sio wewe.
Oh, watu wamefika, wamefika.
Unasemaje?
Ah, ati nasema uende ukaniitie daktari bana, na wewe umeanza tena. Ah.
Wewe Mele wewe. Tunaingia sasa hivi kumwona mgonjwa. Yeye ndo ataamua anampenda nani. Yeye ndo atasema. Kazi kujipendekeza tu kwa mzee wangu Rabani.
Hivi unajua Queen, sikutegemea kabisa kama una tabia mbovu kiasi hicho. Hivi huwezi ukafikiria tu bila mimi kukufanyia mpango wa kupata kazi pale, ungekuwa wapi sasa hivi? Tofauti na jalalani na mamako. Na mamako ambaye hana hata fadhila. Yaani mtu na mtoto wake akili ni moja. Mamako anakuuza na unakubali kuuzika. Sasa unataka ujiuze kwa mzee wangu Rabani. Yule ni mwanaume wangu mimi, atabaki kuwa wangu peke yangu, nishakwambia. Unataka nini? Narudia mara ngapi, mjinga mkubwa wewe? Sasa utanijua mimi ni nani. Utajua mimi ni nani kwa mzee Rabani. Kwa taarifa yako, sikuwahi tu kukuambia, ilikuwa kama surprise. Mzee Rabani mimi ni mchumba wangu, na muda si mrefu tutafunga ndoa. Inakuwaje unasema Rabani ni wa kwako Queen? Queen, kwa nini uko hivyo lakini? Kwani kwa nini ubadiliki wewe? Na kingine, wewe si ndio umelianzisha? Si umelianzisha? Basi utalimaliza. Umekoroga uji utaunywa mwenyewe. Mgonjwa kazila. Nikwambie tu, ndani ya siku mbili tatu tafuta kazi pengine, utakuwa huna kazi. Hapo utajua umuhimu wangu mimi kwa Rabani ni nani. Mjinga mkubwa wewe. Sikutegemea mwana Isaya mkubwa.
Utaniua, utaniua jamani Mele, utaniua. Sasa ngoja nikwambie kwa taarifa yako nyepesi. Itakuwa kufanya leo ukae mwepesi. Kama taarifa ninazokupa hapa, sikiliza kwa umakini. Mimi ndio Queen. Kuna siku nilikuwa na wasiwasi wewe kuhusu wewe na mzee Rabani. Nikamfuata baby. Sikiza, nilikuwa namuuliza hapo, baby, una mahusiano na secretary? Akasema ha, tema mate chini, tema mate chini wa binti. Hivi mimi naweza nikawa na mtu ambaye si haijulikani mbele wala nyuma? Yaani nikimwangalia binti au kijana sielewi, yaani wasipate jibu. Haiwezekani, haiwezi katokea. Huwezi ukaamini yule mzee alinijibu hivyo. Na hapo ndo nilipojua kwamba wewe kuwa na mzee Rabani ni ndoto, hata kama mngekuwa mnakutana vipi pale koridoni, hata kama ungekuwa mtongozaji Rabani wangu, yule ni wangu. Halafu akaendelea, Queen, wewe ni mrembo sana, nikikuangalia siishi hamu, cheki ulivyo mweupe mtoto. Yaani Mwarabu sio Mwarabu, Mchina sio Mchina. Jamani, kuna watu wengine imebarikiwa sana. Yaani wewe ni wangu. Sihitaji mwanamke mwingine zaidi yako Queen. Queen, wewe ndio mwanamke wangu wa maisha.
Queen, unanifanya niishie hamu ya kuja hapo ofisini. Ukweli Queen, nikwambie, siku ukiacha kazi, hata mimi kazi hapa nitaacha. Yaani hapa nipo kwa ajili yako. Najua ulinikuta, lakini wewe unaendelea kunipa appetite ya kubaki hapa kazini. Kingine, yaani mimi kuwa na ule secretary, sijui anaitwa Mele, labda iwe ndoto tena. Hata kama nipo ndoto nikiambiwa Rabani huyu ni mtu wako, hapana, hapana. Fikiria usingizini nitashtuka. Leo niko macho, nitakubali kuwa na yule binti? Upo nyonyo. Unanipigia nini? Unanipigia nini? Kosa langu ni nini? Kosa langu mimi kukuambia ukweli. Na kuuliza kosa langu kuambia ukweli, siwezi kukubali.
Naomba unipishe nikamwone mchumba wangu. Mchumba wangu, umekuwaje hivyo? Nani kakutendea unyama? Nani kakufanyia hivyo? Mimi nende nikamshtaki. Umeshamchukulia hatua lakini au bado? Niambie mimi nikamshtaki. Hawezi kunifanyia hivyo kwa mume wangu mtarajiwa. Hawezi kunifanyia hivyo kwa mtu ninayempenda mimi. Naomba niambie tafadhali. Niambie nani amekufanyia hivyo? Niambie, niambie tafadhali, niambie. We binti, naomba uniangalie usoni, niangalie usoni tafadhali. Na naomba unijibu vizuri. Inakuwaje unalia? Unalia, una machungu gani unalia? Huyu ni nani yako mpaka unalia? Nijibu. Nijibu nakwambia. Unakuja hapo unalia, ni nani yako? Mama, mama, shikamoo. Shikamoo mama. Ona jamani walivyomuumiza mzee Rabani. Ona walivyomuumiza. Ni kwa nini watu hawana huruma? Mama, mama, umeshamchukulia hatua aliyemfanyia hivyo mzee Rabani. Ni kwa nini watu ni wanyama kiasi hicho? Kwa nini wamfanyia hivyo jamani? Mzee mwenyewe ni mpole, hana makuu na mtu. Nakuahidi mama wangu, usijali, usijali mama. Lakini ngoja nikwambie kitu. Lazima, lazima nimchukulie hatua aliyemfanyia hivi mzee Rabani. Hawezi kumuumiza, jamani watu hawana huruma. Yaani mama, nimeamini watu hawana huruma. Yaani alivyo mpole hivi kweli jamani, anaamua kumuumiza hivi mzee wa watu pasi na kosa lolote. Mama, mimi sheria naijua, sheria yote mama mimi naijua. Usijali mamangu, kwanza nilisikia wewe ni mgonjwa. Tena anakuongezea matatizo juu ya matatizo. Pole sana mama, pole.